Mama yake mzazi na Zuchu, hapa tunamwongelea mwanamama Bibie Khadija Kopa. Ebana, Khadija Kopa ameweza kutuma ujumbe na huo ujumbe ni moja kwa moja umeelekea kwa Maimartha. Hapa Maimartha ujumbe ni wa kwake. Of course, tunafahamu Maimartha ametoa taarifa masaa machache yaliyopita kwamba Zuchu yuko hospitalini na Zuchu amejifungua mtoto wa kike. Sasa ujumbe huu unaonekana kwa upande wa mama yake na Zuchu. Hapa tunamzungumzia mwana mama Khadija Kopa kwamba hajapendezwa na kusema kwamba Maimartha sio mwanafamilia, aache kutoa mambo ama taarifa zisizomuhusu. Yaani Khadija Kopa hapa alichokasirika ni kwamba Maimartha anaonekana anatoa siri za kambi ambazo si muda rasmi kutolewa, na huu ujumbe ndio maana umetumwa kutoka kwa Khadija Kopa. Na tunafahamu kwamba Khadija Kopa sio mtu wa kuongea ama kuandika sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukiona hadi Khadija Kopa imefikia hatua anaongea, basi hilo swala limemkwaza haswa, na ndio kitu ambacho tunachokiona hapa kwamba Khadija Kopa amekasirika kwa Maimartha kuweza kutoa taarifa ambazo hazikutakiwa kutolewa mapema katika jamii. So tunafahamu kwamba Maimartha hizi ndo shughuli zake. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao hutoa taarifa nyeti ambazo hata sisi ambavyo ni ngumu kuzipata basi tunazipata kupitia yeye Maimartha. Hivyo Maimartha ameweza kupigwa onyo kali na mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Kopa, kwamba aache, yeye sio mwanafamilia wala sio msemaji wa familia ya Zuchu wala familia ya Diamond, hivyo akae kwa kutulia. So yote kwa yote, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunatoa za kiburudani ndani ya mipaka hii ya Tanzania. Lakini pia weka like yako hapo, lakini pia pale Instagram page yetu nenda katufollow kama King Zion TV. Until next time,